Kibenge TV.
Naam, mpenzi mtazamaji, tuko hapa Route Mwami Uvira ambako tumekuja kuangalia jinsi gani ukarabati wa barabara hili la Mwami unaendelea tangu kipindi ambapo imekwenda kutangazwa kuwa kutakuwepo na ukarabati wa barabara hili. Mpaka sasa tumeona bora kuweza kutembelea hapa ili mradi kujua je, ukarabati umefikia wapi, mpenzi mtazamaji, na ndo kwa sababu tuko hapa kwa siku ya leo. Mimi ni London Mshalangu wa Israel ambaye nakukaribisha basi kuungana pamoja nasi ili endelee kujua kipi zaidi kuhusiana na barabara lenyewe, ukarabati unaendeleaje.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Kibenge TV.
Tutaendelea kuonyesha tu jinsi gani ukarabati ulivyo kwa sasa, umefikia wapi. Haya, karibu, tunakwenda pamoja mpenzi mtazamaji. Kama unavyoona hivi ndiyo hali hapa kwenye Route Mwami ilivyo, kama ilivyokuwa imetangazwa kuwa watakwenda kukarabati, watakwenda kujenga barabara Route Mwami. Tangu ilivyotangazwa mpaka sasa hatujajua engineer bado wako kwa upande wa juu aidha kwa upande wa chini kwa sababu upande wa chini tulipo hapa majenzi hayajakamilika kama ilivyohitajika, ila hatujajua labda fund imekuwa ya chini, aidha bado wanafikiria. Ngoja tutapanda hadi kule barabarani ili kukuonyesha ukarabati wa hapa unaendeleaje. Mpenzi mtazamaji, panda pamoja nasi kwa sababu tunavyoona kwa mbali kama upande wa juu ni kama wamesha planire kidogo, lakini upande wa chini huku bado hali iko mbovu kama muonavyo. Tuko Route Mwami Uvira, wapenzi watazamaji wa Kibenge TV, twende pamoja ili mradi kukuonyesha yanayoendelea kujiri. Kikubwa ni kwamba ujenzi huu wa barabara Route Mwami ulitangazwa toka kitambo, ila mpaka sasa raia wa Uvira wanasubiria kuona umeisha, ukarabati umefikia ukomo, lakini mpaka sasa nothing is doing for now. Hakuna ambacho tayari kimeshafanyika kama ninavyoona mimi. Ngoja tuende kwa upande mpaka wa juu tuone kama je kutakuwa kumeshajengwa vizuri au haya. Na mwalika sana Boaz Salumu kunisinikiza pamoja na kamera yake ili mradi kufika huko upande wa juu tuone jinsi gani majenzi yanaendelea.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Kibenge TV.
Mtazamaji mpenzi, bado tupo hapa kwenye barabara la Mwami, Route Mwami hapa Uvira, ambapo kama mnavyozidi kujua kwamba ukarabati unaendelea lakini umesimama, na baadhi ya watu ambao tumekuta hapa, mtakwenda kuwasikiliza raia wa Uvira wanaongelea nini hili swala. Braza, jambo.
Jambo.
Tumekuona ukiwa hapa Route Mwami kwa siku ya leo, labda kwa upande wako naongeleaje kuhusu ukarabati wa barabara hili?
Ukarabati wa barabara hakuna kabisa. Huu bwana huyu anatuzungua sana. Hii shaka kutana barabara hii ni buchafu ndio shakuwa humu. Alipatia delea wimwa. Tushakuwa mwaka mwana nusu. Akiwa tobo buchafu yake tutaendelea kupita vile sisi tunapita.
Kwa hiyo inamaanisha kwamba hujaridhika na hali hii, labda kama tulivyokuta sisi iko katika harakati za kuweza kukarabatiwa, labda wanafikiria kuweza kusubiri kupata fond ikuwe kubwa ndio waweze kumalizia kazi.
Mimi sijarizika, ile amenikwaza. Nimekwazika kabisa. Amebomoa kila kitu hapa. Hii malupango yote hakuna wanaingia. Hakuna gari zinaingia. Barabara wenyewe kwanza. Kama ni uchafu hii, kama ndio kutengeneza hatujui. Oh, karatabu, oh, pesa, pesa, pesa. Alikuwa na pesa, balimpatia, alifanya BJ yeye peke yake, kumfanisha BJ, alisema pesa fulani tatengeneza. Mpaka leo hatuyaona kitu. Angeanza basi ngambo moja moja, anamaliza ngambo wa juu, anasema pesa zinaisha. Tunaona juu kwa kabisa kuko fresh. Tumuongezee. Sitaongeza pesa na ni juu ni chini hakuna kitu.
Serikali ndio imempea kazi na jukumu lote na kumpea pia pesa. Labda uona shutumu nini serikali au serikali yenyewe haijamfuatilia sana? Kwani nyinyi raia mnafuatilia?
Serikali sijui kwa nini amfuatilia. Si raia ndio tunaishi katika hii barabara, sio serikali inaishi katika barabara. Ni sisi ndio tunaishi katika hii maaveni hapa katika barabara. Lazima tumfuatilie. Na tunajua kama serikali ilimpatia pesa. Gisi serikali ilimpatia pesa, sijui serikali yao itamfuatilia wakati gani.
Engineer nani tena?
Engineer Zembe Zembe.
Zembe Zembe. Wewe una lipi la kuweza kuwaambia watazamaji wote na kutazama kwa muda kunako television yako Kwa hiyo tumekwenda kuyagusia barabara ilivyokuwa mbovu hivi. Wewe kama mzalendo, kama mwananchi wa Kongo, kama mkaji wa Uvira, una lipi la kuweza kuambia watazamaji?
Nitaweza kuambia tu kama huku tunasumbuka kwa juu ya barabara. Barabara imekuwa iko mbovu, ila tunapita salama kabisa. Kila gari kinapita, pikipiki, kinga, baskeli yote inapita. Hivi hamna, ni watu wa miguu tu.
Na mpenzi mtazamaji, niko barabara Route Mwami, nilikuwa na brasa ambaye tulikuwa tukijadiliana naye kuhusiana na masuala ya barabara. Labda nikushukuru sana kaka kwa muda wako.
Haya, asante.
Haya.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa
Kibenge TV.
Mpenzi mtazamaji, hapa tuko upande wa juu ambapo tunaona kuwa hali ni kama ile ile ya chini, ila kidogo afadhali huku wameshapitisha, japo nisema wameparaza Wakongomani wameshaelewa Waswahili wa Kikongomani. Kwa hiyo hatuna la ziada katika kipindi cha leo, tukuombe kuendelea kufuata vipindi vya TV yako kila siku, ambapo tutakuwa tukikujia kila siku nako masafa yetu haya ya Kibenge TV. Mimi hapa ni London Mshalango wa Israel, nikushukuru sana kwa kampeni yako tangu mwanzo hadi tamati. Tukutane kwa kipindi kijacho kwa majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Kwaherini.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa
Kibenge TV. Ni Kibenge TV.